Halo,
Halo,
habari ya asubuhi
salama.
bana. Mi naitwa Masud Kipanya, napiga simu kutoka NMB Bank. Sifanyi kazi hapa, lakini unajua niko nafanya mambo mengine, lakini kwa niaba ya NMB Bank nakupigia simu. Nazungumza na Luziga Salum.
Ndio, ndio,
Bwana Luziga, uko wapi wewe? Dar es Salaam, Mwanza, Shinyanga,
nipo Kagera,
Kagera, Bukoba,
Kagera Ngara.
Ngara? E bwana, mimi nakupigia hii simu sikudai.
Ndio, ndio,
Nakupigia hii simu kukupa hongera kubwa sana kwa sababu wewe ni mshindi wa promotion ya NMB Masta Bata Grand Finale. Hongera sana.
shukrani sana.
Leo kwa namna pekee sana ni wakaribishe kwenye Grand Final ambao sisi kama Dar es Salaam tumepata favor ya kuwa wenyeji kwa maana ya tukio hili kufanyika kwenye kanda yetu, na hapa tupo kwenye tawi letu la Sinza. Niseme tena karibuni sana na nisichukue muda mrefu kwa sababu kiongozi wetu yuko hapa, afisa mkuu wa biashara ndugu Filbert yuko hapa, nimwachie aendelee pale nilipoishia. Karibu sana.
Sisi kama benki ya NMB tumekuwa nadhani always mara nyingi kinara katika ubunifu na kufanya masuluhisho ambayo yanasaidia wateja wetu, na leo tuko hapa Sinza kuhitimisha au kwenye draw ya mwisho ya kampeni yetu kubwa kabisa ya Masta Bata Kivyako Vyako. Kampeni hii ilianza mwezi wa 12 na lengo la kampeni hii ilikuwa ni kuhamasisha wateja wetu waweze kutumia zaidi kadi katika kufanya malipo. Kama mnavyojua, tunajua kwamba matumizi ya pesa taslimu bado yapo, lakini kwa usalama zaidi tunatakiwa kuendelea kuyapunguza matumizi ya pesa taslimu, tuweze kulipa zaidi kielektroniki kwa sababu ndio njia salama zaidi. Ifike wakati watu watembee tu na kadi au na simu tu peke yake na wawe na uwezo wa kufanya malipo ya kila aina. Kwa hiyo benki ya NMB imekuwa ikifanya hizi kampeni, hii ni mara ya tatu sasa. Tulianza mwanzoni tunaita Masta Bata, tukaja baadaye tukasema Masta Bata sio kawaida, na mwaka huu tumekuja na Masta Bata Kivyako Vyako. Lakini yote hii tunafanya hivyo na tunatumia nguvu nyingi ili kuhakikisha kwamba wateja wetu wanaweza kutumia au kufanya malipo kwa urahisi na kwa usalama zaidi. Kwa hiyo hii ilikuwa inahamasisha matumizi ya kadi wakati unafanya malipo. Na kwa kadi zetu za NMB ambazo tunashirikiana na wadau wa Mastercard, unaweza kufanya miamala yote online, unaweza kulipia kila aina ya malipo ambayo unataka kuyafanya bila kuwa na pesa taslimu. Kwa hiyo kampeni hii imekuwepo kwa miezi mitatu na zawadi kwa ujumla tulizozitenga katika hii miezi mitatu zilikuwa za milioni 240. Tumeshatoa nadhani milioni 150 na leo tunakwenda kupata washindi wengine 30, wale washindi unasema wa grand finale, wale wa mwisho kabisa ambao watakuwa washindi 30 na kila mshindi atajipatia shilingi milioni 3. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani benki ya NMB inatambua umuhimu wa watu kuweza kufanya miamala ya kibenki kwa urahisi na kwa usalama. Kwa hiyo tunajaribu kuwapa zawadi au kuwahamasisha waweze kulipa kwa usalama na kwa urahisi zaidi, lakini juu ya hiyo tena tunawapa zawadi kwa kufanya hivyo. Ndio maana ya hii kampeni. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani ambavyo tunatambua kwamba ni muhimu kwa wateja wetu, lakini pamoja na wananchi kwa ujumla kuweza kujua hizi mbinu ambazo au namna ambazo unaweza ukafanya malipo kwa urahisi kwa kupitia solution ambazo masuluhisho ambayo benki ya NMB inakuletea. Kwa hiyo siku ya leo kama nilivyosema tuna washindi 30 na maana leo tutatoa milioni 90. Milioni 3 kwa kila mshindi. Hebu jaribu kufikiria kwa kutumia tu kadi yako kufanya malipo, na hivyo vitu unavyonunua pia ni vya kwako, lakini benki ya NMB inafanya nini?
Inakuzawadia kwa hiyo, kwa kuonyesha hiyo tabia nzuri ya kutumia kulipa kwa usalama na kwa urahisi. Kwa ile milioni 150 ambayo nimesema ya mwanzo ambayo tulishaitoa tayari, tulikuwa na washindi 1000 ambao walishindia shilingi 100,000 moja. Kwa hao ni wengi, washindi 1000 kila mmoja shilingi 100,000. Lakini pia tulikuwa na washindi 50 ambao walijishindia shilingi milioni 1 kila mmoja, na leo ndio tunahitimisha na hao washindi wenyewe ambao wanaingia kwenye grand finale ambayo wanaweza kupata kila mmoja shilingi milioni 3. Kwa hiyo nipende kusema tu sisi kama benki ya NMB tutaendelea kuleta haya masuluhisho, lakini tutaendelea kutoa elimu kwa jamii ili waweze kufanya miamala zaidi kwa njia za kisasa na kwa urahisi na zenye usalama. Na katika hizi kampeni tumekuwa tunapata mafanikio makubwa. Kwa mfano, kwa kampeni hii tumeifanya miezi 3, lakini tumeona kwamba matumizi ya kadi katika kipindi cha miezi 3 yameongezeka kwa zaidi ya 10%. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa kwa sekta ya kifedha, lakini kwa benki pia, kwa sababu wale wanaoongezeka watawaambia na wengine, watawafundisha na wengine. Kwa hiyo tutakuwa tunaendelea tu kupiga hatua, na hii inaonyesha jinsi gani ambavyo Watanzania wamekuwa na mwamko sasa wa kuchangamkia hizi njia za kidijitali katika kufanya miamala, kwa sababu wote wanatambua kwamba hiyo ni salama, lakini pia inafanyika kwa urahisi zaidi. Baada ya kusema hayo, niseme leo tuko Sinza na hii Masta Bata Kivyako Vyako, lakini tumekuja tu kwa ajili ya hiyo fainali na ili tuweze kujipatia washindi yao 30 wa mwisho ambao watajipatia milioni 3 3. Baada ya kusema maneno hayo machache, sasa mimi niko tayari kubonyeza hicho kitufe ili tuanze kupata washindi wetu. Na neno la mwisho labda niseme kwa wateja wetu, mambo kama haya, kampeni kama hizi zitaendelea. Kwa hiyo wananchi wengi wafungue akaunti na benki ya NMB waweze kuingia kupata masuluhisho ya namna hii, lakini kujipatia pia zawadi, lakini na pia wateja wetu wale ambao wana NMB Mastercard waweze kuendelea kutumia zaidi katika kufanya miamala, especially kwa kufanya malipo. Najua wengi wanatumia kadi kwa ajili ya kutoa hela, lakini kulipa ndio tuna encourage zaidi, tunataka watu watumie zaidi hiyo na kuavoid kutumia sana pesa taslimu.
Naomba niwapongeze kwa niaba ya Bodi ya Michezo ya Kubahatisha. Naomba niwapongeze NMB kwa kufata utaratibu, kwa sababu kwanza kabisa mlifika Gaming Board mkapata leseni ya kuendesha huu mchezo, kampeni hii. Hiyo inaonyesha, hiyo maana yake ni kwamba kampeni hii haijafanyika kiholela, ilikuwa ina baraka zote kutoka Bodi ya Michezo ya Kubahatisha. Lakini cha pili nilikuwa napenda kuizungumzia sasa kampeni yenyewe. Kampeni ilienda vizuri, hatukuwa na tatizo lolote. Lakini pia kampeni hii naweza nikasema ilikuwa ya namna yake, kwa sababu ushiriki wake kwanza ni rahisi. Yaani wewe unavyotumia tu kadi moja kwa moja unaingia kwenye draw. Vitu unanunua wewe, lakini bado unapewa zawadi wewe mwenyewe. Lakini pia uzuri mwingine, washindi, imetoa washindi wengi, maana tumepata washindi zaidi ya 1000. Yeah. Lakini kitu kingine cha mwisho nilikuwa na ombi, lakini sasa ombi limeshajibiwa. Mimi kutoka Bodi ya Michezo ya Kubahatisha, zinapokuwepo kampeni kama hizi, na sisi ndo tunafanya kazi. Sasa nilikuwa nataka kuomba kwamba uongozi wa NMB uendelee kutuletea kampeni kama hizi nyingi, lakini sasa mkuu ameshasema hapa zitakuwa zinakuwepo kila siku. Kwa nashukuru sana, asante.
Asiye, hongera sana, umeshinda fedha taslim shilingi milioni 3.
Sawa, nashukuru sana, asante sana.
Na unajua sababu za wewe kushinda? Umekuwa ukitumia sana Mastercard kwenye kulipa, unatumia kadi, si ndio?
Ya, ya ndio huwa natumia sana. Ndio.
Maana unafanya shughuli gani wewe?
Ndio. Ah, mimi ni mfanya biashara.
Mfanya biashara.
Ndio.
Najua fedha imekuja ghafla,
Ya, ya imekuja ghafla na nashukuru sana.
si ndio? Lakini mipango ipo, itapatikana.
Mingi ya kutosha.